Kajwang' amesema hapa ODM wako tayari. Muko tayari ama hamko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country, and we have the plan. Na vile Kajwang' amesema tuko na merikebu ya ODM na UDA na Kenya Kwanza, na tutatengeneza serikali ambayo iko na maono, iko na mpango, iko na sera, iko na ajenda ya kutoa Kenya third world kupeleka first world. Nyinyi watu wa Homabay muko tayari? Homabay muko tayari? Zamani nilikuwa nasikia wakisema ODM, unasema muko tayari. Kweli muko tayari ama hamko tayari nyinyi? ODM, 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 muko tayari? Na sisi UDA na Kenya Kwanza tuko tayari. Kwa hivyo tujipange, tuunde serikali, tupeleke Kenya first world. Mimi nasema asante sana huyu Nyasuna, huyu chairperson wa chama cha ODM, si namna hiyo? Mimi nataka nimshukuru kwa sababu amepanga haya maandalizi. Mimi najua ya kwamba amepanga ya kwamba vijana watazawadiwa, lakini vile vile mimi na Daktari Oburu Oginga tumesema tutamuongezea huyu gavana wenu shilingi milioni 3 asaidie hiyo matimu zote tuweze kwenda nyumbani pamoja. Watu wa Homabay, mimi nitarudi hapa mwezi wa pili, mwezi wa tatu kwa miradi na mipango ya maendeleo, kwa sababu nimesema juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Homabay haitabaki nyuma tena. Tunatembea tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, na mimi nawapenda sana. Thank you very much and God bless you.
Asante sana Rais, tafadhali the winning team wakuje mbele. B, come Elijah and help us quickly. Yeah, the winning team Soma wakuje mbele.
Your Excellency, tuko na timu kama ifuatavyo. Captain peke yake na team manager wanakuja kwa jukwaa.